Hello guys, I'm Thathi wakanyutu, tuko na my friend Jah Messenger. Leo tumesema tuwaletee kitu mpya, tunataka kwenda kwa Menengai Crater yenye iko side za Nakuru, barabara ya kwenda Kabarak, place inaitwa Olive. Tunataka kwenda kwa hiyo crater tuone vile ukua. So guys, continue watching. Remember to subscribe to my YouTube channel. Na kwa wenye hamjui kwenye hii cave iko side za Nakuru, barabara ya kwenda Ravine ama Kabarak, place inaitwa Olive. Traka yetu imetuleta mpaka hapa, na hizi ndizo milima zenye tulikuwa tunaona tukiwa mbali. Na sasa what we are going to do, tutaanza kuzikwea ili tuone ama tutaweza kupata hiyo cave. Na ile kitu sikuwa najua or ile kitu hatukuwa tunajua with my friend Jah Messenger is that we have two caves here in Menengai. Kuna ile cave iko kwa zile chuma za stima zenye ziko mbele yetu inaitwa Discipline Cave, na tena nyuma ya hizo milima kuna hiyo cave tena inaitwa Menengai Sacred Cave. Na what we are going to do, tutaanzia na hii cave yenye inajiita Discipline Cave kwa maana ndio tumekaribia. After that tutajaribu kutafuta hiyo Menengai Sacred Cave. So guys, let us keep moving. Tumefaulu kupata hii Discipline Cave. Hii ndio Discipline Cave, na ni kama kuna watu wanakaa huku kwa sababu ukiangalia vizuri kuna nyumba zimejengwa huko hivyo. Ya, kuna watu wanakaa huku. Wacha nikuzumie moja uone. Ya, kuna ile nyumba lakini ni ya makaratasi. Ya, wacha tuizoom, ndio hii. So kuna watu wanakaa huko. Wacha tutafute ama tutapata kawajia ama mahali tunaweza pita ili tuingie huko ndani tuone vile kuko. Na ya kushangaza ni kwamba hii ndio njia ya kuingia kwa hii cave. Inaitwa Discipline Holy Cave. Wacha my friend James jazie kuingia tuone ama atatoka, then pia mimi nitaingia. My friend anaogopa lakini wacha hata mimi niingie tuone ama tutaweza kufaulu. Ya, huku tunapita kwa mamawe, chini ya mawe mpaka tufike. Na poleni sana watu wangu kwa maana kuna watu wanaomba, so hatuwezi chukua video huku ndani. Na instead of wasting our time here
Instead of wasting our time here, what we are going to do, tutaenda kwa hiyo cave ingine yenye ni Menengai Sacred Cave, na tumeweza kufika. Yeah, you are entering Menengai Sacred Cave. Yeah, kuna rules hapo, so ukiingia lazima ufuate hizo rules. Okay, wacha tuanze kuteremka tuone vile hii cave iko. In fact, hii ndio ile cave kubwa, hii ni kubwa kuliko ile Discipline Cave. Pia huku kuna watu wanakaa, na bila kupoteza wakati tutateremka. My friend James ameniongoza. So guys, let us keep moving tuone vile hii cave iko. Yeah guys, remember to subscribe to my YouTube channel. I'm Thathi wakanyutu. Yeah, sasa hii ndio hiyo Menengai Sacred Cave. Ukiangalia vizuri kuna mahali on my left hand kuna shimo hapo hivyo, so hiyo ndio Menengai Sacred Cave. Wacha niteremke kiasi cause nilikuwa nimezoom, niende nifike mpaka hapo. Ya, kuna hawa watu wako mbele yangu bado wanaenda kuona hiyo cave. This place si private, so unaweza come, yani like ukuje date mkiwa na mpenzi wako, ukuje out, hakuna mtu mwenye anaweza kuuliza, bora uobey the rules, cause kuna rules ziko hapo, so lazima kama unajua huwezi fuata rules, yani na uobey rules, hufai kukuja hapa. Kuna wale watu wameingia kwa cave, acha tuwafuate. Na ni kubwa, mtu anatoka mbali kabla ufike huku chini, it It's like 100 feet kuteremka. Remember to subscribe to my YouTube channel. Na kwenye hamjui hii cave kwenye iko, hii cave iko side za Nakuru, place inaitwa Olive. Olive utachukua hiyo barabara ya kwenda Kabarak ama Ravine. Ya uchukue gari, I think gari ni 50. Wacha niteremke. Ya ukiwa Nakuru utachukua gari zinaitwa Naroki, gari za kwenda Mogotio, Jawab Sacco, hizo zote za kuleta mpaka ukisema, bora useme unakuja place inaitwa Olive. Ukifika Olive unaweza chukua boda. It's like kulipisha pesa mingi ni 100, na ukiwa na gari unaweza tumia, yani utumie Google Map itakuonyesha kwenye hii cave iko. So guys, wacha tuingie, kuko na giza but tutaingia tu. Ya kuna maandiko hapa imeandikwa, yani this place is holy. Trust in God fear. Hapa ni mahali patakatifu watu wangu. Acha nijaribu kuingia ya bado kuna watu wanakaa huku ndani. Do not let the fire of the altar go off. Wacha tuingie tuone. It's like naogopa, lakini mwanaume ni kujikaza, wacha tu niingie. Kuko na giza bana. Ya kuna hapo kwenye nimemulika, kuna watu wako hapo hivyo, kuna mama na mtoto. It seems wanakaa huko. Ya kuna hii maji, hiyo ni kikombe. Ya kikombe iko na maji, na hiyo maji inatoka juu. I think hii ndio holy water. So ukikuja kuwa ukunywa hii maji ukiwa mgonjwa utapona. Because hii maji inatoka juu, by the way sijui kwenye inatoka. According to me, although siko sure, I can say that hiyo ndio holy water. Na that was our trip. Guys, remember to subscribe to my YouTube channel. Till next time, bye bye.